Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatumaini ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo mlango wa mapepo kwenye maisha yako. Mlango wa mapepo kukuvamia kwenye maisha yako. Kwa nini ninaleta title hii? Hii title bado ni sehemu ya title inayosema manabii ni baadhi ya manabii ni watu ambao wametumwa na shetani ili kuwadhubaisha watu wa Mungu. Ninajaribu kuongea sana na sikulazimishi kuamini ambacho ninachokiongea, na asilimia kubwa, kwa sababu najua ni athara sana kufuata mengi ambayo nayoyaongea. Na pia nasemaga siku zote ya kwamba mimi ukiniona namwongea mtu wa aina yoyote, idha nabii, mtumishi mwingine yoyote, ukimwona tu namwongea ama naiweka picha yake mahali fulani, mimi sina chuki na mtu wala sina bifu na mtu. Yaani mtu yeyote akisema kwamba labda nina bifu na mtu, naona kama vile ananikosea heshima, kwa sababu mimi sijawahi kuwa na bifu na mtu. Ndio maana kuna baadhi ya watu hata nikikukemea jioni, asubuhi nikikuona na kusalimia. Na hii title naileta kwa ufupi ili labda watu tuje tuelewe kwa nini mapepo yanatuvamia kila wakati. Sababu najua ndo mzunguko mzima tulionao, kupita huku na kule, tunakwenda kwa manabii watutolee mapepo, watutolee roho za kukataliwa na vitu kadha wa kadha. Kwa hapa nitakwenda kuongea mambo matatu ambayo kwa asilimia kubwa yanasababisha hayo mapepo ama laana zitupate. Methali amesema laana haipati mtu pasipokuwa na sababu. Lakini pia tangu mwanzo wa Biblia hakuna ambaye hakukutwa na ugonjwa pasina kuwa na sababu muhimu. Kuna ambao walipatwa na magonjwa kwa sababu ya dhambi zao, kuna ambao walipatwa na magonjwa kwa sababu ya utukufu wa Mungu, yani Mungu awaponye ili Mungu atukuzwe kwa ajili ya watu wao. Lakini pia kuna ambao walipatwa na magonjwa kwa sababu ya matatizo ambayo familia zao waliacha wanayafanya, magonjwa yakaja yakawapiga wao. Sasa nataka kwanza niongee malango. Kumbuka title ni malango ya mapepo. Wapi mapepo yanapoingilia kwenye maisha yako? Pengine unayo ama hauna nayo, na kama unayo basi kaa na mimi, nitakupa tu kanuni, maneno. Yesu amesema maneno ninayowaambia ndiyo uzima wenyewe, sio maombi, maneno. Maneno ninayowaambia ndiyo uzima. Malango ni mahali pa kuingilia ama pa kutokea mtu ama kitu chochote. Niko ndani ya nyumba, kwa kuingia ndani nilipitia kwenye mlango. Pia mapepo mpaka yaingie kwenye mwili wako, kuna mahali yalipitia. Yaani kuna mahali ambapo ulikaa ukadictate your spirit, ikaja ikaingia ndani yako. Hali yoyote, tabia yoyote umekuwa nayo, kwa sababu kuna mahali ilipita na kuingia kwenye maisha yako. Ninajua unafahamu kwamba ukuzaliwa jinsi ulivyo. Mengi ambayo unaishi leo ulimuona fulani anafanya, ukajaribu kupambana ili labda yamkini na wewe uje uwe kama yeye, na katika kufurukuta huko Mungu akakujalia ukawa jinsi ulivyo. Pengine labda leo una gari lako, una mtu fulani ulimuona ukatamani, asema mimi mbona naweza nikawa na gari kama yule. Ukatamani kufanya kazi, ukafanya kazi kwa bidii, mwisho wa siku ukaja ukapata vya kupata. Na hivyo hivyo, lakini hiyo akili ilitoka wapi? Kuna malango, kuna kitu uliona ukasema naweza nikafanya hivi pia. Ulipojaribu kufanya na ni kweli kikatokeza matokeo. Sasa basi, malango ni mahali ambapo kitu kinapitia. Sasa malango ya pepo ni kile kilichosababisha hayo mapepo ya kuvae kwenye mwili.
Hakuna pepo yoyote iliyokuvaa kwa kukuvamia. Mapepo wanafuata haki. Mapepo wanafuata haki yao, na haki yao inapatikana kwa kile unachokitenda. Unapata haki kwa Mungu kwa sababu ya nini? Unazidi kujibidisha. Unajua Paulo amesema neno moja ambalo linawavurugaga watu sana, eti mtu ahesabiwi haki kwa njia ya matendo bali kwa imani, na imani yenyewe bila matendo imekufa. Kwa hiyo utakuja kuangalia mtu unahesabiwa haki kwa vyote, unaamini nini na unafanya nini. Kile unachofanya kwa ajili ya imani yako ndicho kinachokufanya uhesabiwe haki. Lakini tukimchukua tu Paulo amesema hatuhesabiwi haki kwa njia ya matendo bali ya imani, na imani bila matendo haipo. Kwa hiyo tunahesabiwa haki kwa njia ya matendo hayo hayo yanayotokana na imani zetu. Sasa basi, nataka niongee kitu kimoja kabla sijaendelea mbali. Nina pointi tatu nitakazozungumzia. Pointi ya kwanza, sababu inayosababisha magonjwa, mapepo yatupate, kwa sababu magonjwa ni mapepo tu. Magonjwa ni mapepo pia, yamejiingiza huko, lakini pia ni hiyo types, kwa sababu mapepo kuna aina tu za mapepo. Kuna mapepo ya majini mahaba, mapepo ya kuleta magonjwa na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo yote ni aina tu ya mapepo, imejigawa tu, pepo ya matatizo, majaribu, pepo za ajali. Kwa hiyo vyote hivyo ni mapepo tu, imejigawa kwenye idara tofauti tofauti. Haleluya. Kama vigisi kwenye serikali zetu kuna mbunge, kuna rais, kuna makamu rais, sijui kuna hawa na wale na wale na wale. Hivyo hivyo ndivyo mapepo nao walivyo. Kwa hiyo wamejigawagawa tu. Kuna mambo matatu nataka niongee. Moja, dhambi ndiyo inaweza kusababisha mapepo ama matatizo ya kuvae. Mbili, nguo za mapambo unazovaa zinaweza pia zikasababisha mapepo ya kuvae. Lakini mwisho wa yote, mazingira unayoyaendea yanaweza kusababisha mapepo ya kuvae. Kabla sijaenda mbali, nikwambie kitu kimoja. Manabii wanashinda na sisi kila siku, wanatuwekea mikono. Lakini kitu kimoja ambacho hawataki kutuambia ni kwa nini yametupata yanayotupata, tulifanya nini? Jana nikawa namsikia Suguye anasema, alimwambia baba mmoja, anasema kwamba yule baba aliwahi kumtongoza mbinti fulani wakati alipokuwa na 25, akampromise kwamba atamuoa. Kwa hiyo baadaye akakosa kumuoa yule binti, akakasirika, akachukua nguo ya ndani ya yule mbaba akanuia vitu. Baada ya kunuia vitu, ule baba ndo akawa hawezi kukaa, hawezi tena kukaa na mwanamke kwa muda mrefu. Sasa kwa hiyo kesi akaja sema nimetamka sasa baraka. Lakini kwa nini ule baba asipitishwe kwanza kwenye toba na atubu kweli kweli? Na kutubu haina maana kwamba ndo inakwenda kuachia kile ambacho Mungu ama shetani alikifunga. Tujifundishe sana kwa Daudi. Daudi alifunga na kuomba kwa ajili ya mtoto wake wakati alipozini na mke wa Uria, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo mtoto alikufa pamoja na Daudi alifunga 7 days, 1 week. Wiki moja Daudi anafunga tu kwenye mafungo, ila mwisho wa siku mtoto akafa. Imagine kama masaa 70, 80 something mtu anayafunga tu. Alikuwa hali Daudi. Kwa maana wakati wa shida hakunaga mtu ambaye kwa kweli anajionaka kwamba ni mzito. Shemeji yangu alikuwa na matatizo ya ujauzito na vitu kadha kadha. Alikuwa naomba. Alikuwa naomba. Kwa hiyo wanadamu tukiwa tumeshikwa na matatizo tunakumbuka sana Mungu. Siko huko. Sasa nataka niseme kinachokufanya mara nyingi uombe ni kama unakabwa. Hapo unakuwa ni mpole. Daudi akaomba, lakini kuomba kote kwa Daudi hakukumfanya Mungu kufanya kile ambacho Daudi alichoombea. Ndio maana maombi ya mfungo ama mkesha ama maombi ya aina yoyote haimlazimishi Mungu kufanya kile unachotaka, bali yeye anatenda sawa na mapenzi yake. Sasa basi, manabii hawataki kutupea kanuni. Unajua Mungu anaamini katika kanuni. Yaani ulikosa, baada ya kukosa zipo hatua za kufanya. Mungu sio kama mwanadamu kwa kweli. Sababu wanadamu tuna uwezo, mtu amepeana ujauzito hapa na kesho tumrudishe kanisani Tumwambie kwamba umesamehewa dhambi zako zote. But Mungu asameagi mtu kienyeji hivyo. Anaweza akakupea amani kwa muda, anakuangalizia unaendelea kufanya nini. Manabii hawataki kutupea kanuni ya kwa nini tunafikia hapa tulipofikia, ila wanachojua ni kutuambia tu umefunguliwa leo. Nitafunguliwaje wakati sijakiona? Okay, nimekiona kilichonifunga, lakini bado sijaenda kwenye kanuni nzuri ya namna gani nitengeneze kwanza niliyoyaharibu. Manabii wa sasa na wafananisha na waganga wa kienyeji, kwa sababu mganga wa kienyeji ana uwezo wa kukutishia, kukupiga chale, kumbe dawa yenyewe ni nyepesi sana, lakini ili uone sasa ni kitu kikubwa. Lakini pia wakati nilipokuwa nasomea electrical, mambo ya umeme, kuna pia kitu fulani ambacho walitufundisha, troubleshooting. Hiyo ni kama kumeingia tatizo kwenye nyumba ya umeme. Kuna kitu kimoja ambacho walikuwa wanatuonesha, kama unataka watu waone kwamba tatizo ni kubwa, kumbe tatizo ni ndogo sana. Kulikuwepo eneo ambayo unaweza ukafinya, washa nyumba yote iweze ikawaka. Na hapo chukua muda unatengeneza, unagusagusa vya kugusa, time inaenda, kumbe pa kugusa ni padogo tu. Nataka niseme nini mahali hapa? Nimekupa mifano yote hiyo. Nasema mtumishi, sasa unajua vya umeme? Najua, ila sitaki uniite nyumbani kwako nije nianze kukufanyia sasa. Sasa baada ya hapo imetokea watu wanasubiri, ni tatizo kubwa, ni tatizo kubwa. Kumbe ni tatizo ndogo, tunalifix. Unakwenda tu kugusa pale ni chwaka. Hey, ameweza, ameweza. Pesa hizo hapo tayari. Ndo hata mafundi wa gari wanavyofanyaga. Unakuta tatizo ni ndogo tu, hey, leta hiki, oh, leta kile. Ashaiba. Hata mafundi wa nguo, hata mafundi wa nyumba pia. Nilijenga nyumba. Hapa hii nyumba yako ninahisi inahitaji matafari ya hivi na hivi. Unaona hapa ndo tayari hivyo. Hesabu zimeenda. Kumbe hesabu ni ndogo tu, ndogo sana. Sasa manabii wanakaa wanatutishia, hey, fanya hiki, oh, fanya kile. Lakini tatizo tu ni moja. Amesema hivi, akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Sasa basi, kuna kitu ambacho nataka nikwambie na nataka nikuhakikishie. Nikusomee kitabu cha Yeremia kabla sijaenda mbali. Yeremia sura yake ni ya 10 na mstari wa 2. Anasema kitu kimoja hapa. 10:2 Yeremia. Anasema, Bwana asema hivi, msijifunze njia za mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Ishara, miujiza. Leo watu ndivyo vitu ambavyo vinawasurprise sana. Ila Mungu anasema kwa kinywa cha Yeremia kwamba watu tusishangae kwa ishara za mbinguni. Sikia hizi zinasemwa ni za mbinguni, lakini tusishangae nazo. Kwa nini tusishangae nazo? Kwa sababu ishara kabisa na miujiza ni kwa sababu ya wapagani. Miujiza ni kwa ajili ya wapagani ili iwavute kwa Mungu. Ila uliyeokoka kweli ustukii na miujiza, wala uendi mahali ili uombewe. Biblia, maandiko haya nitataja tu. Kwenye Luka amesema kitu kimoja kwamba pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipokuwa na maji, kisha anakaa anaangalia nini kitakachoendelea. Ukimfungulia mlango anakuja kuingia. Lakini sasa kuna kitabu cha Marko 16:17 mpaka 18, yani sura ya 16 mstari wa 17 hadi 18. Anasema hivi, na ishara hizi zitaambatana nao wote waaminio, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona. Sio watawekewa mikono. Kuna mama fulani na manabii fulani unakuta wanawashindisha watu kanisani kuwawekea wekea tu mikono. Hivi what about hao watu mkiwa mnashinda nao kweli, mnawapa elimu? Yesu hajashinda akiwaombea watu, hata Paulo. Lakini ni kweli emergencies zinakuwaga, anaweza akatokea mtu anatokea na ugonjwa kama Paulo alipokuwa anahubiri Injili inaendelea muda wa masaa mengi, kijana mmoja akaanguka akafa. Paulo akaenda upako akamkumbatia akamlalia, mtu akafufuka akaendelea kuongea.
Lakini watu, Biblia haijasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maombi, maarifa. Manabii hawataki kuwaambia haya kwamba nyie mnachotakiwa kabisa kufunguliwa ni mwambiwe maneno, kwa sababu wewe jua tu ukiyasikiliza sana maneno ambayo yana uwezo wa kukufanya ujitambue. Maana mpaka kinachosababisha mapepo ama matatizo ya kuvae ni kwa sababu uelewi yalipitia wapi. Kumbuka naongelea kwa habari ya malango. Malango ya mapepo. Malango ya hiyo mnaoita roho ya kukataliwa, ama malango ya mnaoita sijui roho ya jini mahaba, sijui spirit husband, spirit wife na vitu kadha wa kadha. Mlango, mimi nataka sasa nikuoneshe mlango. Wenyewe hawatakuambia kwamba hiki kimesababishwa na hiki, ila wanakuambia tu talk out, out, I cast you out in the mighty name of Jesus. Lakini haitoki hivyo. Mungu anaamini katika kanuni. Ndio maana yule yule aliyoangushwa yesterday ndo ambaye atakayeangushwa tomorrow, and ndo atakayeangushwa pia the day after tomorrow. This is because Mungu anaamini katika kanuni, wala haamini kwenye uharaka ambao wanadamu tuko nao. Na kwa sababu wanadamu tunapenda vya haraka, basi tunalazimika tu kukubaliana na kila jambo. Lakini hatuendi hivyo. Na kwenye kitabu cha Yohana 14:12 anasema kwamba, ngoja nimsome, sijui aniaminie kazi nilizozifanya atafanya hata zaidi ya hizo. 14:12 anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye atafanya, naam, hata na kubwa kuliko hizi. Sasa leo manabii hawataki kutueleza kwa sababu they know how well we gonna be if they tell us the truth. Wanajua tutakuwa vizuri kiasi gani wakituambia ukweli kwamba wewe ni zaidi ya kuangushwa, wewe ni zaidi ya kuwekewa mikono, wewe ulifaa uwekeane mikono. Ishara hizi zitaambatana na wote waaminio, wataweka mikono juu ya wagonjwa, sio watawekewa mikono. Aliyefaa kuwekewa mkono ni yule ambaye hajaokoka. Na hapa nazungumzia kwa habari ya kutolewa pepo za vitu kadha kadha. Ama unaweza kuwekewa mikono wakati unawekwa wakfu kwa kitu fulani, wala sio kwa sababu ya kutolewa magonjwa kila wakati. Lakini manabii hawataki kuwapa elimu because they know. Wakiwaambia mnaweza mkafight ili nyie nao labda mfikie hapo. Wewe jua tu. Nikwambie neno la kukuharibu kidogo. Mitume walikaa mahali pamoja wakifundishana, but kwenye harakati za injili walisambukana hivi. Haleluya. Ndio maana nasikia kuna baadhi ya wamoja akahamishwa akaenda mahali fulani. Akahamishwa. Wengine wakaenda huko, wakaenda wakafanya injili huko. Na vitu kadha kadha. Kwa hiyo nataka niongee, wewe ni zaidi ya kuwekewa mikono. Niingie sasa kwenye maisha ama malango ambayo mapepo yanaingilia, kwa sababu tatizo kubwa hapa tulionao hapa ni mapepo, na ndicho kinachotuhangaisha huku na huko. Nataka nikuoneshe tatizo inayosababisha mapepo yaingie, ili next time usikimbilie huko. Wewe ulifaa utoane mapepo, mimi nakwambia, ulifaa uwekeane mkono. Ulifaa uwekeane mikono, wala sio uwekewe mkono. Haleluya. Oh, vikishindikana nitafanyeje sasa? Omba Mungu. Na kama sivyo, kuna vitu vingine. Haya basi. Nimesema kipengele cha kwanza ni dhambi. Dhambi ndio inasababisha mapepo ya kuvae ama laana ikupate. Dhambi ndio inasababisha mapepo ya kuvae, hayo ambayo mnashinda makanisani huku mnatolewa, mnaombewa kila wakati. Lakini chanzo chake kabisa, roho ya kukataliwa unaokwenda kuombewa ni dhambi. Nisome kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 12. Mwanzo 4:12 anasema hivi: utakapolima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Mtu asiyekuwa na kikao duniani. Na ukiendelea na ile andiko utakuta anasema kila atakaye kuona, Kila atakayekuona atataka. Yeye Kaini akasema, oh, Mungu umesema yote atakayeniona sijui sijui ataniua. Mungu akasema hapana, hatakuwa. Atakayemuua Kaini atapata adhabu. Ila tu utakuwa ni mtoro, mtu usiyekuwa na makao. Una roho ya kukataliwa kazini, dhambi. Kaini alifanya nini nyuma yake? Muangalie Kaini alifanya nini nyuma. Kabla ya hapo hajaambiwepo haya yote. Mimi najua kukataliwa kote. Tunadharaulika na tunakataliwa baadhi ya mazingira ni kwa sababu ya makosa yetu. Roho ya kukataliwa asilimia kubwa inatokana na vimatendo vyetu. Haleluya. Roho ya kukataliwa inatokana na matendo yetu. Magufuli alikubaliwa na wengi ni kwa sababu ya mengi mema aliyoyatenda. Hakuna mwanadamu ambaye ana roho ya kukataliwa. Roho ya kukubaliwa ipo kwa kila mtu. Mungu alimwambia Kaini, je, ukitenda wema hautopata kibali? Kwa hiyo kibali kipo kwa yale ambayo unakusudia kuyafanikisha. Kwa hiyo njia ya kwanza inayosababisha mapepo na roho ya kukataliwa unayokwenda unaombewa ombewa mahali ni dhambi. Kwa hiyo dawa yake ni nini? Dawa yake ni kutubu. Dawa yake ni kutubu, na kutubu ni kuacha. Kutubu ni kubadilika. Nikawa mahali fulani leo, mtumishi fulani akaongea kitu ambacho kilikuwa kigeni sana masikioni mwangu, nikakielewa sana. Alisema kwamba shetani ana lengo moja kubwa. Anakutaka utoke kwenye wokovu ubaki kwenye Mkristo wa kawaida. Na akasema aliyeokoka ni yule ambaye anamwamini Yesu Kristo na kulitii neno lake. Mkristo tu ni ambaye analiamini jina la Yesu Kristo. Anamwamini Yesu Kristo, lakini kuziishi njia zake kwake yeye. Kwa hiyo nikamsikiliza vizuri, nilimwangalia nikasema, aisee, hiyo moja imejiupload from heaven. Hiyo imetoka mbinguni hiyo. Nikachukua mahali fulani nikaandika. Nikasema nadhani hii nitazidi kuikumbuka daima. Kwa hiyo wakati mwingine tunadharaulika kwa sababu ya njia zetu, tunakataliwa kwa sababu ya njia zetu. Imagine uende mahali unanuka, kila mtu atakukimbia, sema yeye unatoa harufu mbaya, yeye unatoa harufu mbaya. Kwa nini? Je, ungeenda unaoga ungekataliwa? Kwa hiyo kinachokufanya ukataliwe wakati mwingine ni harufu yako unaonuka mbele za watu, vimatendo vyako unavyotenda. Una roho ya kukataliwa kazini, wakati uliacha unaharibu vimoja kwenye kazi fulani, wakakuwekea rekodi mbaya, eti roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa ni matendo mabaya unayoyatenda ndio ambayo yanaleta roho ya kukataliwa. Haleluya. Kwa hiyo dawa yake nimeshakwambia ni kutubu, na kutubu ni kuacha na unyenyekee mbele za Mungu. Twende pointi ya pili, sitaki nichukue muda mwingi. Pointi ya pili ni nguo tunazovaa. Unajua inapozungumziwa nguo, watu tunachukulia kwamba ni kitu cha kawaida sana. But nguo inaweza ikarepresent who you are. Inaweza ikakuonesha wewe ni nani asilimia zote. Hapa nimevaa suti. Leo nimevaa suti, lakini waga si mpenzi sana wa suti. Sipendagi sana kuvaa suti. Ni kwa sababu mimi napenda sana kucheza, napenda sana kumtukuza Mungu kwa sababu ya mkono wangu huu. Kwa hiyo napenda nikicheza ni unyoshe nyoshe huu mkono niseme Mungu asante. Sasa nikiwa navaa suti inaninyima raha. Kwa hiyo ndio maana napendaga kuvaa shamba dress na nguo ndefu ambayo inaniachia nene kidogo, inaniachia mahali fulani, nikicheza nijisikie huru. Kwa sababu mkono huu ungekatwa, lakini sasa nikiwa nacheza nasema Mungu tukuzwa Baba, tukuzwa Jehova kwa ajili ya mkono huu. Sasa naweza kusema nguo inaweza kurepresent wewe ni nani. Unajua Biblia kwenye Methali 10, Methali 10 kumi na ngapi? 7:10 tafadhali. Methali 7:10 anasema kitu kimoja hapa. Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Ana mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo Biblia nayo inajua kwamba kuna mavazi ya kikahaba. Viji mavazi ambavyo mmevaa ama mnavaa. Ndio maana pita kwenye makanisa ya mitume na manabii, utakuta asilimia kubwa ya wanaoanguka mapepo kuanzia nywele zao mpaka kucha zao. Kucha wamepaka mirangi, wamevaa visuruali, wengine wamevaa vimini, wengine wamevaa vinguo vya kushika makalio, wengine wameshuka mimeshe, wengine wamepaka mimekeup na vitu kadha wa kadha. Sitakwambia ni dhambi ama sio dhambi, lakini nataka nikwambie Vaa yoyote unavyojua, ndivyo vinavyosababisha mapepo pia ya kupende. Soma kwa habari ya Yezebeli. Alikuwa ni kahaba. Alivaa kama wewe unavyovaa. Aliishia wapi? Alikuwa na roho gani nyuma yake? Jua kila ugonjwa unaouona ni pepo. Ndio maana hakuna ugonjwa ambao hauna dawa kwa Mungu, lakini kila ugonjwa unaouona ni pepo. Ndio maana hakuna ugonjwa ambao hauna dawa na hakuna pepo ambao inaweza ikashindikana kutoka mbele za Mungu. Wakati mwingine magonjwa mengine yanaonekana kwamba yanawashinda watumishi kuponya, ni kwa sababu wewe hujadhamiria kubadilika. Haleluya. Ama pia inategemeana ulimuumiza mtu mwingine kiasi gani. Kwa sababu shetani, nishakwambia tangu mwanzoni, shetani anafuata haki naye. Ana uhalali gani wa kukuvamia? Haleluya. Na maana alimtwanga Kaini na Abeli. Na ndio maana alimtwanga Kaini. Lakini pia ndio maana alikuja akamtwanga Adam. Alikuwa na haki. Ukienda kinyume na maelekezo, haki inafuata inakutwanga. Sasa mavazi unayovaa, unavaa unajipodoa kama jini, unavaa kama jini, alafu unakwenda kwa mitume na mnastuka kuona mapepo yanaripuka. Mapepo yatakosaje kuripuka na unavaa kama jinsi unavaa? Angalia akina mtumishi nani, Robert. Angalia kwa Robert, angalia kwa Mbarikiwa, angalia kwa Beauty. Uone kama watu wanaripuka ripuka na mapepo kama huko kwenu. Ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamejitahidi, na kwa mzee Kakobe wamejitahidi kuwamiliki waumini wao kwa upande wa kuvaa, hakunapo mapepo. Wanaishi tu, wanaendesha maisha vizuri, hakuna mapepo. Kwa Robert hakuna mapepo kwa Robert. Ni kwenu tu kila wakati. Wakati mwingine mapepo ni hayo mavazi na hivyo vipodozi ambavyo mnavaa. Mimi nakwambia, ndio maana wewe njoo unavaa mapepo vizuri, nipewe nafasi nzuri ya kuhubiri nzuri tu mahali fulani, yataripuka. Mimi nakwambia, kwa sababu kinachokufaa uvae hivyo ni hiyo roho. Wewe jua tu hakuna ambacho unachovaa kwamba wewe unapenda. Ndio maana kuna kitu ndani yako kinakwambia vaa hivi, vaa hivi. Au vai unachopenda wewe. Kuna kitu kinachokwambia ndani vaa hivi. Haleluya. Ndio maana ukitaka kuzini, kuna kitu kinachokwambia toa nguo. Unasikia ndani yako kinakwambia toa nguo sasa. Ulazimishwi na mtu, lakini kuna kitu ndani yako. Kwa hiyo unavaa unavyovaa, unajipodoa unavyojipodoa, sio wewe. Nakwambia kuna likitu ndani yako. Na hilo likitu hilo lilikuingia kwa nini? Dhambi. Haleluya. Kwa hiyo sasa nataka kukwambia hapa, mavazi unayovaa pia ni sababu ya mapepo kukuvaa. Wakati mwingine hebu jaribu kwanza ya kimwili, ukiona yote yanashindikana, umevaa vizuri, umejisitiri, umesubutu kuepuka dhambi, tuone kama mapepo yapo hayo. Tuone kama hauendi kwa hao mitume wanaoitwa wa upako. Haje na upako anavyojua, utabaki unamtizama tu hivi. Haleluya. Kwa nini wakwetu hawaangukaji ovyo ovyo hawa? Kuta umeangusha mtu ambaye amevaa suruali, amevaa sijui ni meshe, na unasema eti umeangusha mapepo. Yeye mwenyewe ni pepo limetoroka tu kuzimu, kwa sababu ukija kuangalia ukahaba ni roho inayomvaa mtu, na hiyo roho inapomvaa mtu inamtaka yule mtu aonekane kama kahaba. Haleluya. Mimi ukiniona mwanadamu kabisa, mwanadamu sio mwili. Mwanadamu sio hiki unachokiona nje. Mwanadamu ni kile kilichopo ndani, ni roho. Mwanadamu, asili ya mwanadamu kabisa ni roho. Ila ni roho yenye kuvaa mwili ndio anaitwa mwanadamu. Mwili mzito, lakini sio mwili mwepesi. Mwili mwepesi huo ni wa malaika. Malaika naye ana mwili lakini mwepesi. Na mwanadamu, utofauti wa mwanadamu na malaika ni kwamba malaika anavaa mwili na anaweza akawa na mwili wangu, anaweza akajibadilisha kwa sura yangu, ila akawa na pia na kudisapia. Yaani ni roho. Roho inayovaa mwili mwepesi. Lakini wakati mwanadamu ni mwili ambao umevaa, ni roho imevaa mwili mzito, uwezo ukadisapia. Sasa ni vitu viko kama hivyo, ila siko huko. Naongea kwa habari ya mavazi unavaa. Hauvai hivyo kwa sababu unapenda, unavaa hivyo kwa sababu kuna liroli na kushawishi nyuma yake uvaa hivyo. Na huo huo ndo mlango wa mapepo kukuvaa. Kwa hiyo wakati mwingine jaribu kwanza kuvaa vizuri, jisitiri, utoke nje, uende huko kwa manabii, nenda kwa Mamposa, nenda kwa Suguye, nenda kwa huyu mwingine wa chupi za upako, nenda popote tuone kama kweli utaanguka.
Jaribu tu hivyo, jaribu. Nishakwambia Mungu ni kanuni, fuata kwanza haya mengine kwa nayokuambia haya. Hata kama ndio ni ya kimwili sana, ndio sikunguruma kusema out out. Nenda kwanza hivi hivi, nenda kwanza hivi, vaa tu vizuri mahali fulani, usipaki vya kupaka kabisa. Tuone kama kweli wakati mwingine roho ya kukataliwa mnazo kwa sababu mimeshe mnayoweka inakuwa inanuka, inatoa harufu. Meshe zinatoa harufu. Hivi mnavyopakaga vima makeup, jua likikupiga sana unakuwa ni mtu fulani unatoa harufu. Ndio maana watu wakati mwingine roho ya kukataliwa inakuja hapo. Unalala na mume kitanda kimoja, lakini anakusikia harufu mbaya kwa sababu ya vinywele, kwa sababu ukiwa unaweka vinywele ndani unakuwa usukuri. Sasa usiku inabidi ufungue kichwa sasa. Kwa wakati mwingine ni hiyo roho ya kukataliwa ni hiyo sasa. Mume wangu hatulii, mume wako anakimbia, nywele zako ni chafu my sister. Mume wako anakimbia. Kwa sababu wewe jua tu paka unavyopaka, paka usoni unavyopaka, mwisho wa siku hivyo vitu usiku vitanuka. Ndio maana lazima mlazimika kuviosha sasa. Ila nywele sasa, si ndio umeshasuka ama umeweka miwigi? Kitoa wigi, harufu inatoka. Mume anaona I say, anaenda kulala nje. Mume wangu atulii. Unavyovaa ndio chanzo. Roho ya kukataliwa ni yayo unayofanya. Na roho ya umaskini ni kwa sababu upende kufanya kazi. Na tatu ni mazingira. Mazingira unayoyakaa pia yanaweza kawa sababu ya mapepo kukuvaa, majini kukuvaa, majini kukuvaa, mapepo kukuvaa, mazingira unayokaa. Mfano, unakuwa unaangalia TV kila wakati, TV yenyewe vima movie vya Kinigeria ama vya Kitanzania, unatizama vitu vya hovyo hovyo. Wajua tu roho inaambukia kwa njia hiyo hiyo. Ukimsikiliza mzinzi sana utabaki kuwa mzinzi. Wanafunzi wa Yesu walimsikia Yesu sana wakaitwa Wakristo. Ni kwa sababu walimsikia sana Kristo. Hawakuitwa Wakristo kwa sababu ndo lilikuwa jina, waliitwa Wakristo kwa sababu walimfuanana Kristo. Kile unachoangalia sana ndicho kinachoanzaga kujengeka ndani ya mtu. Kwa hiyo unaangalia movie za Kinigeria, movie za mapenzi, kitakachojengeka ndani yako ni roho ya kupenda penda. Unaangalia sana video za ngono ama miili ya wanawake ambao wako uchi, hiyo roho itajijenga ndani yako. Ndio maana uende kwa nabii, uwe unafanya yale ambayo nakwambia hapa, uende kwa nabii, atakuona una roho ya jini mahaba. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo unayoyaangalia. Ile spirit inakuwa inakuja juu yako. Ninakupa hizi kanuni, ninajaribu, hebu jaribu haya, ndiyo ni ya kimwili sana, lakini yajaribu tuone kwamba yatakufikisha wapi. Utakiwi kwenda unatolewa sijui kutolewa pesa, toa sadaka sijui ya kufunguliwa, sadaka ya hivi. Sadaka ambayo Mungu anapenda kabisa ni moyo wako. Biblia inasema sadaka yenye manukato mbele za Mungu ni miili yetu na mioyo yetu. Hiyo ndiyo inampendeza Mungu. Ukijitoa wewe 100% kwa Mungu, mimi nakwambia uko salama, you safe. You are safe, uko salama. Nisome tu kitabu hata kama hakijaendana sana na mada yangu. Isaya sura yake 57 mstari wake wa 5. Isaya 57:5 anasema, ninyi mnaowasha tamaa zenu katika kati ya mialoni, chini ya kila mti wenye majani mabichi. Ninyi mnaoua watoto mabondeni, chini ya mianya ya majabali. Nabii Yeremia anasubutu kuwakemea wachawi waliokuwa wanafanya uchawi chini ya mti wa muamoli. Unajua chini ya huo mti ni mti ambao kulipitikana matukio mengi. Utasikia hata kina nani? Kina Ibrahimu akajenga hema chini ya mti wa muamoli. Kwa hiyo ni mti ambao walifanyia vitu vingi. Sasa kuna wachawi walikwenda pia kwenye hiyo location kwenda kufanya vitu vya kichawi na kiganga. Sasa uwezi ukakaa fasi ya hatari ukategemea muujiza. Yaani uwezi ukakaa unatizama video za ngono ukategemea uwe rohoni. Uwezi ukakaa unaangalia vimamuvi vya hovyo vya Kitanzania vya mapenzi ukategemea kwamba ubaki rohoni. Mwisho wa siku kitakacho kuingia ni ile roho. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana mahali pekee panapokufaa ukae sana ni ibadani. Sikiliza sana mausia ya Mungu. Toka ibadani nenda kazini. Mimi sina muda kuangalia TV. Sina. Yaani nakaa tu kwenye TV. Naangalia nini sasa?
Labda ndio unasikiliza mahubiri, sababu mhubiri anapokuwa anahubiri actually roho inaingia pia kwa kusikia na kuona. Haleluya. Sasa nataka niongee nini? Mazingira unayoyakaa ndiyo pia yanayosababisha uwe na hayo mapepo yanayokutawala. Kwa sababu pepo wakati hazitupati pasipokuwa na uhalali fulani. Umekaa na mvulana muda mrefu, ukaribu ukaribu mwingi, mwisho wa siku mnakuja kuanza kutumbuana. Haleluya. Sababu hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume. Wewe jua tu mwisho wa siku mtakuja mwanze kutongozana na mparamiane vibaya, kisha mbebeshane mamimba. Alafu nakuja kusema baadaye mwanaume, kwa sababu wewe jua tu mwanaume ama mwanadamu kitu ambacho kina faida kwake ni kile ambacho hajakipata. Unakuta kuna kabinti kijana anaonyesha anakupenda sana, kumbe anakutega tu. Akikupata mimba pa, sio ya kwangu. Sio ya kwangu. Ila huko Marekani ndio sasa wamekomeshwa kweli kweli. Ukikataa mimba, DNA ikipita ukibainika ni wewe, unawekwa kwenye child support. Unaanza kulipa. Kwa hiyo Marekani kwa hilo nawapenda sana kwa sababu inapunguza wakati mwingine uhuni. Punguza uhuni. Sasa huwezi ukakaa mazingira korofi ukategemea muujiza. Dhambi inakimbiwa na mazingira yake, ama mapepo yanakimbiwa na mazingira yake. Yusufu angezidi kukaa karibu na mke wa bwana wake, mimi nakwambia angezini. Alafu baadaye angesema Yusufu alikuwa na pepo ya zinaa, utafikiri Sulemani. Haleluya. Kwa nataka niongee nini? Yusufu aliyekimbia mazingira. Dhambi inatupiga kwa ajili ya mazingira tunayokaa ndani yake. Hebu jaribu, epuka kwanza vikundi vikundi, epuka marafiki wa hovyo hovyo, marafiki wanaovaa hovyo, marafiki walio na stori za hovyo. Tuone kama kweli ukienda kutolewa mapepo kwamba kweli yataripuka mapepo. Mapepo ni nini? Mapepo yanaingia because kuna mazingira. Usistuke na miujiza. Na usistuke na kwa sababu yule nabii ana moto, ana upako sijui. Mbona mimi nishakutanaga na manabii wengi, lakini mbona bado sijaangukepo mapepo sasa? Lakini mimi ngoja nikwambie, nijivuruge siku moja mbili, niende, yataripuka tu. Lakini wengine wengi wanakuwa tu ni waigizaji, wanaigiza kulipuka mapepo, kumbe hamna kitu. Nimeongea sana tena, na katika kuongea kwangu sana ningetamani hata kama utaelewa sasa hivi, natamani ujeelewe siku moja. Mimi najua manabii wa siku za leo wanafanya uaguzi. Mungu kabisa angetutaka turudi. Nimalize tu kwa kusoma ili andiko ambalo ninalipenda. Ili andiko ambalo nalipenda, Yeremia 23, nianzie ngapi hapa? 23 ngapi? Manabii makuhani, nianzie 12 nadhani. 13. Ya, 13. Yeremia 23:13. Nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria, walitabiri kwa Baali, walitabiri kwa Baali, wakawakosesha watu wangu Israeli. Katika manabii wa Jerusalem nimeona neno linalonichukiza, maana hufanya zinaa, uenenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejehaye na kuacha uovu wake. Wote pia wenyeji wake, wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora. Anasema nimeona upumbavu sana kwenye manabii. Wenyewe wanatia nguvu mikono ya watu waovu. Yaani wako kanisani kuambia watu waovu, umefunguliwa, umeacha sijui hivi, scholarship yako, umepata hiki, umepata kile, Mungu atakubariki hiki. Lakini Biblia imesema wala hakuna arejehaye. Ndio maana pita kwenye miadhara ya manabii wanaozungumza zungumza, hakuna mtu anayekuja, nimekuja hapa baba, nataka dhambi zangu niziache dhambi zangu, ila wote wanakuja tu kufanikiwa. Ndio maana wengi wokovu wa Dar es Salaam, Dar es Salaam hawataki kuokoka. Dar es Salaam wako pale kwa sababu Nabii anatega apate pesa kutoka kwa watu, na watu wa Dar es Salaam nao wanakwenda ili pia nao wapate nabii wa upako awatabirie vitu, lakini kwa habari ya kuokoka hawapendi. Ndio maana wengi waliotoka kwenye vijiji vyao wakaenda Dar es Salaam walijikuta wamefanya ajali ya rohoni. Kwa Mungu atusaidie, Mungu atusaidie tuweze kujua nini kitupasacho kufanya na njia gani tupasayo kwenda. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, niliye mdogo sana kuliko. Mpaka hapo kuna mtu mwingine kwa kiburi chako unasema wewe ni mdogo, unawasema manabii wakubwa. Sijui manabii walitoka tangu zamani. Mimi ninachojua Paulo kiimani ni mdogo sana kwa mitume wote, lakini nyote mnajua kazi yake aliyoifanya. Kwa hiyo mimi ningeomba sana tuwe ni watu ambao tutajua chanzo cha kila matatizo ni dhambi, na kabla hatujakimbilia huko kwa upako, kwa nini? Hakuna unabii mwema kwa mtu mbaya. Hapana. Manabii wote wa Biblia walisema tubuni kwa watu waovu. Alipoona uovu alisema tubuni. Huwezi ukamtabiria mtu anakuja anavaa kisuruali, unajua pia ni mzinzi, unajua maisha yake yapo kinyume na Mungu, alafu mwambie unakwenda kupata hiki na kile. Neema Kristo iwe nawe. Amen.